Mtazamaji, tunazidi kuangazia vidokezo vyetu ambapo ushuru wa pikipiki, matozo ya huduma za afya, kupanda kwa gharama ya utengenezaji bidhaa na ushuru wa bidhaa,muhimu ni masuala ambayo yamezidi kuwakera wakazi wa kaunti ya Kajiado. Wakazi wa Kajiado walizungumza naye Robert Masaiwakisisitiza kuwa serikali sharti ikomeshe ubadhirifu wa pesa za umma ili ushuru unaokusanywa au unaokusanyiwa wazee kutumiwa kufanya maendeleo.
Naam, shukran sana. Kama ulivyosema, tunakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Kajiado, na bila shaka kwa sasa mjadala mkubwa sana unaendelea nchini kuhusiana na swala hili nzima la bajeti. Tayari makundi mbalimbali yametoa maoni kuhusiana na swala hili, na hapa Kajiado pia tumewasikia wananchi wakisema kwa sauti za chini kuhusiana na bajeti hiyo na yale mapendekezo. Na sasa hamna haja tuandikie mate, wacha tuzungumze na wananchi moja kwa moja tuwasikie wanasemaje kuhusiana na swala hili la bajeti.
Na sisi kama watu wa bodaboda, kuna vipengele katika hiyo bill ambayo sisi hatukubaliani nayo kabisa kabisa kabisa. Na ningependa tu kurudi nyuma kidogo kumwambia Bwana Rais na serikali ya kwamba sisi hii serikali tuliunda pamoja, ilikuwa tunasema serikali ya mtu wa bodaboda, mama mboga, lakini saa hizi kuna mahali ambapo inatufinya sisi kama watu wa sekta ya bodaboda. Ya kwanza kabisa kuna kipengele imeclassify bodaboda kwa category ya motor vehicle. Kitu ya kwanza sisi tunasema kama watu wa sekta ya bodaboda, hiyo iwe declassified, iwekwe kivyake, ibebwe kivyake, kwa sababu mtu wa pikipiki huwezi mtoshanisha na mtu wa gari. Tunataka kusema ya kwamba hizi vipengele zinatuumiza, zinaleta mambo inakuwa mzito sana kwa riders wetu. Kununua pikipiki inaenda juu. Huwezi nunua pikipiki kwa pesa ambayo uko nazo mpaka uongeze pesa. Hiyo kitu inakuwa ngumu sana kwetu.
Mimi naona serikali wapunguze mambo ya gharama ya maisha kama mambo ya mafuta, petroli ipunguzwe, ili na mambo ya mkate ipunguzwe, kwa sababu mkate ni ya kila siku na inafikia kwa kila mtu. So mimi nilikuwa naonelea hivi, naambia serikali ambayo serikali sisi tumechagua, tunaomba tu waweke hizo gharama ya maisha iwe chini.
Rais alikuwa very clear sana wakati wa kampeni yake. Alikuwa anasema hii serikali ataunda na mtu wa kawaida. Mtu wa kawaida inamaanisha nini? Ushuru itatoka kwa mtu wa kawaida, haitoki kwa mtu yeyote. But now as the government inakuwa run on deficit because umeona katika budgetary allocation kwa finance bill kile kitu wameongeza ni governance and rule of law. And if you see a country ina concentrate on the rule of law and governance, now there is a gap between combating the corruption, because the government kama wangekuwa na proper strategy of combating the corruption within the country, we could have money.
Asante sana. Hawa ni wananchi kutoka hapa Kajiado, na kama ulivyowasikia wanasisitiza sana swala la gharama ya maisha. Wanasema cha muhimu sana ni wananchi angalau wapate nafuu. Na pia huyu bwana ambaye amezungumzia wa mwisho amezungumzia swala la ufisadi. Anasema japo serikali inakusanya hela bado kuna mianya, kwa hivyo pia serikali iweke mikakati ya kuziba zile mianya ili kuhakikisha kwamba pesa za mlipa ushuru zina mfaidi hususan kwa maendeleo na masuala kama hayo. Ni maoni mseto kutoka hapa Kajiado. Sina la ziada, narejesha kwako. Mimi naitwa Robert Masai.